Pepo mchafu amtokapo mtu, maana yake mtu anapokuwa amefunguliwa. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Maana yake iko hivi, watu mnaelewa. Pepo mchafu anapomtoka mtu, process iko hivi. Anapokuwa mtu amekuwa delivered, pepo mchafu anapita sehemu zote ambazo ni dry places. Maana yake pasipo maji, maana yake ni sehemu kavu. Anakuwa anatafuta nini? Na kwa nini anakwepa maji? Neno maji pale linawakilisha the presence of Holy Spirit. Okay? Nishafundisha hili somo, sitarudia. Uhusiano wa maji na Roho Mtakatifu. Maji sio Roho Mtakatifu, ni presence. Ni uwepo tu. Ni kitu kinachofanya uwepo wa Roho Mtakatifu mahali. So sitafundisha kwa leo. Kama unataka kufuatilia, nenda YouTube, fuatilia somo langu linalosema uhusiano wa Roho Mtakatifu na maji. Sasa anapopita pepo mchafu, anatafuta sehemu ambapo ni dry. Lengo la kufanya hivyo, Biblia inasema anatafuta mahali pa kupumzika. Neno kupumzika, pepo anapumzika kwenye maisha ya mtu. So anapotafuta mahali pa kupumzika, kwa lugha nyingine anatafuta imuingie nani? So sometimes ndo maana huwa ni hatari. Tuko kanisani, hakuna watu tunawashangaa kama hawa ambao wanajifanya ni wastaarabu. Sisi tunaomba afa amenyamaza. Wakati Biblia inasema pepo akitoka kwa mtu anatafuta apumzike kwa mtu. Na watu, unajua Biblia ina mafumbo. Mungu alishakumlaani shetani. Akamwambia utatembea kwa tumbo na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Chakula chako ni mavumbi. Wakati huo mnasahau mwanadamu alitokana na mavumbi. So shetani anachokitafuta ni mavumbi. Mwanadamu always ana seek mwanadamu. Pepo ulio kumwambia Yesu tutoe humu ndani. Hatutaki kukaa kwa mtu mwingine. Na watu walipoingia ndani ya nguruwe hakukaa sana, wanataka mtu. Pepo unaoona duniani wote wanataka kukaa ndani ya mtu. Wanataka mavumbi yao. So tunasema pepo mchafu amtokapo mtu upita mahali ambapo anaangalia hapa there is Holy Spirit. Holy Spirit anakisha pia moto. Hapa kuna moto akai. Anatafuta mahali ambapo ni dry ili aingie. Alafu then we are praying hapa, tunaongoza maombi, mtu amekaa. Eti mimi ni mgeni kanisa hilo. Pepo hajui cha mgeni. So nataka uelewe 44. Maandiko yanasema halafu usema yule pepo, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Pepo anaita mwili wa binadamu nyumba yake. Sasa huwa najiuliza, ninyi ambao mna mapepo mnapata shilingi ngapi? Kwa sababu watu wanapokaa kwenye nyumba huwa wanalipa kodi. Wewe ni landlord, wewe ni landlady ambaye unaga kodi ya wapangaji wako. Jinsi kitu gani kinavyotia kichefuchefu kukaa na mapepo na kwenye mwili wako? Leo kataa. Oh, upande umeamka leo kataa. Sema nakataa.
Nakataa.
Nakataa. Nakataa. Imagine Biblia inatoa language ambazo zinakera. Biblia inasema pepo anaita mwili wa mtu my house. Biblia inasema alafu huyo pepo husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona nyumba ni tupu, imefagiwa na kupambwa. Neno nyumba tupu maana yake there is no word of God, there is no holiness, there is no fear of God. Alafu imefagiwa maana yake kulikuwa na vitu ndani imefagiwa. You were praying, nowadays don't pray anymore. Kwa shetani akija nakuta kuna vitu vimefagiwa vipo. Ulikuwa unawahi kanisani, uwahi tena. Anakuna kuna neno kufagiwa maana kuna vitu vilikuwa vikatoka. Alafu anasema nyumba ikishakuwa tu imefagiwa afu imepambwa. Imepambwa maana yake nini? Kuna vitu vingine umeviplant. Umepamba vitu vingine, ulevi, tamaa, zinaa, uongo. Anakuta umepamba hiyo nyumba. Biblia inasema akishaona nyumba imepambwa, 45, ona. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu. Biblia nyingine inasema walio wabaya, walio wabaya kuliko yeye mwenyewe. Nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. So tuko kwenye kizazi cha pepo kurudi. That's why Yesu alikitabiri kizazi. That's why kuna mtu anaombewa pepo hapa, anaenda kanisa jirani anaombewa, anatoka anaombewa. Na mimi huwa nawaambia kama arekebishi maisha yake, ataendelea kuombewa mpaka akute kibao kimeandikwa No Church International. Na anapotoka hilo kanisa anatoka na kashfa kibao. Anatoka amekashifu kanisa, kashifu mchungaji, kashifu wazee.
Hawana anointing. Anahamia jingine. Na wanapohamia kanisa jipya, mchungaji huyo ni kama malaika. Wazee wa kanisa ni kama wazee 24. Kila mtu mle kanisani ni mtakatifu mtakatifu. Kila mtu kanisani ni mwema. Akishakaa hawajigunduagi wao ndo ana shida. Hata sasa hivi wengine nao wamekuja hapa ni kanisa la 18.1. Inawezekana umekuja hapa ni kanisa la 20. Naomba iwe your last bus stop now. Wanaitikia watu wachache. Deliverance yako iko wapi? Iko kwenye usifagie. Angalia vitu ulivyovifagia. Ni nini ulitoa ndani? Hata kujichunguza. Kwa nini umekuwa mtupu? Vyasema yule pepo huenda karudi. Okay, tafsiri rahisi. Hilo ni somo la siku nyingine ambao nitakuwa nafundisha sababu za pepo kurudi. Ni somo lingine. Lakini leo nataka kufundisha simply ujue pepo huwa anarudi. Oh. Nataka tu ujue pepo huwa ana kawaida kusema anafanya narudi. Lakini upande wa pili, to the contrary, Mungu naye anasema nataka pepo asirudi. Na nataka uelewe pepo ndiyo silaha ya vifungo vya shetani. Ukienda kitabu kile cha Luka 13:16. Luka, tusome wote, nataka msome na nyie. 1 2 3. Yesu leo kumkuta mwanamke ambaye amepindana mgongo. Okay. I don't know kwa Kiswahili kizuri inaitoka kibiongo au kitu gani? Kibiongo, kibiengo. Kibiongo. Now, mwanamke alikuwa amepindana na kwenye mgongo, sio huyu mzee lakini ni mfano. Huu mgongo wote ukajikusanya sehemu moja akawa kama na mlima hivi. Ndio inaitwa kibiongo. Anatembea hivi, ni kama amebeba begi. Maandiko yanasema Yesu alipoingia hekaluni, kaya nasikia kitu fulani hapa. Leo ni leo, kaya baya.
Oh yes.
Masupra ati anakato. Pera dakataka pradiaso.
I receive.
Shekepeketekariados.
I receive.
Nasikia kama kuna mtu amekata tamaa ya kwamba hawezi kufunguliwa. Nimekuletea habari njema.
Oh yes.
Hicho kifungo kinakuachia la.
I receive it.
Aya. So Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa na kibiongo kwa miaka 18, for 18 good years. Not, it was not even good years, bad years. 18. Maandiko yanasema Yesu akamkuta. Sitaki kuongea ubishi wa kidini ulioendelea pale unihusu kwa leo. Ni sitaki kwenye somo langu. Nenda uone Yesu alivyomwambia. Yesu akawajibu watu ambao walikuwa wanamwambia simfungue. Yesu akawajibu. Kuna watu walikuwa wanasema mwanamke asifunguliwe kwa sababu zao za kidini. Yesu akawajibu hilo jibu. Rudisha jibu hilo. Na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga miaka 18, hii haikupaswa afunguliwe kifungo siku ya Sabato. Neno my key word pale ni kumfunga. Kwa shetani ndiye anafunga kwa kutumia wajumbe wake ambao tumeona katika Mathayo, pepo. Na wakikufunga wanakaa ndani kama shetani anaita mwili ni nyumba yako, kinachofungwa ni nini? Maana yake anafunga milango yote ya ule mwili. Watu wanataka kupa opportunity, amefunga. Ai, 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 naongea na watu hapa. Watu wanatamani kupa ajira, lakini shetani anasema nimefunga. Kwa sababu anasema huu mwili ni wa kwake. Anauita nyumba yake. Kwa hiyo milango yote ya watu kuingia kwako, milango ya yote ya wewe kutoka, closed. Na nakataa, na nakataa. Wanakataa wachache, na nakataa, na nakataa.
Oh yes.
Sione mikono, sione mikono, na nakataa. Na nakataa, na nakataa. Unakataaje hivyo? Kataa, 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 kataa. Imagine shetani anaita mwili wa mtu. Nisiseme mwili wako, si kama vile anakutabiria hivi. Mwili wa mtu fulani anaita nyumba yake. Alafu nyumba ina milango. Kuna mlango wa baraka, kuna mlango wa nini, kuna mlango wa worship, kuna mlango wa nini. Ki anafunga. Anafunga wewe uliye ndani usitoke, na anawafungia walio nje wasiingie ndani mwako akufanyia baraka. So kitabu cha Mathayo kinatuambia ni pepo, I mean, ni pepo wanaofunga mlango. Kitabu cha Luka kinasema shetani anafunga. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni shetani anayetumia pepo kufanya kufunga watu. Yasema yule mwanamke alikuwa amefungwa miaka 18. Haijalishi utanihesabia miaka. Imani yangu ya kukufungua leo haiko kwenye umesafa muda gani.
Oh yes.
Haiko umeumia miaka mingapi.
Oh yes.
Umeombewa na watu wangapi?
Oh yes.
Umeombewa makanisa mangapi?
Oh yes.
Ama nimekuombea mimi mwenyewe?
Oh yes.
Leo ni siku tofauti.
Oh yes.
Leo ni siku tofauti.
Oh yes.
Leo ni siku tofauti.
Oh yes.
Utafunguliwa macho kwa. Nazungumza na zile hali mlizozizoea, maumivu yako ya tumbo, maumivu yako ya miguu, shida yako ya damu ambayo umeizoea. Hakuna kuzoea shida, hapana. Piga kelele, hapana. Keti. Okay, you don't understand. You don't understand. Huyu mwanamke aliyekuwa ana kibiongo miaka 18, Yesu alimkuta wapi? Jesus Christ, nijibu. Yesu alimkuta wapi? Sio binti. Ungesema ni binti ambaye ni 18. Sio binti, ni mwanamke. Manake huenda alianza kuumwa na miaka 30. Huenda alianza kuumwa na miaka 20. Swali langu, Yesu alimkuta wapi? Yesu alimkuta wapi? Maanake alikuwa anaenda kufanya nini? Ili apone. Uliwahi kujiuliza aliomba mara ngapi? Uliwahi kujiuliza aliombewa mara ngapi? Yesu hakumkuta mtaani. Alimkuta kwa lugha ya leo kanisani. Ni wewe kusikia watu deliverance haifanyiki kanisani. Yesu alimkuta wapi huyu? Na akasema amefungwa. Na akasema ni uzao wa nani? Wa Ibrahim. Na Biblia inasema kila walio na imani ni uzao wa Ibrahim. Leo ninao wana wa Ibrahim hapa. Hey, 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 hey.
Hey.
Sema imeandikwa. Sema imeandikwa. Kila aliye na imani ni uzao wa Ibrahim. Kila aliye na imani ni uzao wa Ibrahim. Na Yesu alisema mwanamke huyu uzao wa Ibrahim, haipaswi awe na kifungo, haipaswi awe afungwe, haipaswi awe na vifungo. Mimi ni uzao wa Ibrahim, nakataa vifungo, nakataa, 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 nakataa.
Nakataa.
Keti. Biblia inasema hao walio wa imani. Maandiko yanathibitisha katika Warumi na yanathibitisha katika kitabu cha Galatia. Hao walio imani, hao walio wa imani ni uzao wa Ibrahim. Afu Yesu anamkuta mzao wa Ibrahim, sio mtoto wake kuzaa. Alikuwa na ile relationship ya kiroho, ni mtoto wa Ibrahim. Biblia inasema huu ni uzao wa Ibrahim. Amekaa na kifungo miaka 18 kwa nini? Yesu hawezi kukubali kifungo kwa mwana wa Ibrahim. Wewe ni uzao wa Ibrahim. Aya bakantuns kinda adis kaba. Insha da bahada kado. Intala da bahada.
I receive.
Penda da bahida.
I receive.
Pera dia kosata ya manda kado.
I receive.
Lesa kataya.
I receive.
Umeona neno kifungo pale? Shetani alikuwa amefanya? Amemfunga. So tunaposema permanent deliverance, turudi kwenye somo, maana yake ni kufungua vifungo. Na vifungo hivi hata kama ni chronic, hakuna chronic kwa Yesu leo. Najaribu kumtia mtu moyo aliyeanza kuzoea shida. Acha kuhesabu umeombewa kwa wapi wewe. Acha mambo ya umeombewa kwa nani na nani. Acha mambo ya umeombewa mara ngapi. Hata kama uliokuombea hapa na hapa. Leo ni siku ya permanent deliverance. Sio kwamba naendelea kumbe sina watu. Are you ready to be delivered? Uko tayari ufunguliwe? Miguu yako ifunguliwe. Uendelee mbele. Mikono yako ifunguliwe. Uchape kazi. Macho yako yafunguliwe. Uone direction. Uone mahali pa kwenda. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Upande umeamka tena. Are you ready?